Tuseme tu kwamba sisi kama chama tumesikitishwa sana na maamuzi yaliyofanyika leo. Ni maamuzi ambayo yanaendelea kunyonga haki katika nchi hii, na bahati mbaya sana yanakuwa precedence, yana seti msingi sio tu wa watu wa Chadema kuumizwa na watu wengine kuumizwa, hata hawa ambao wanayafanya, kwa sababu ukishayafanya maamuzi siku wewe ukiwa kwenye mazingira kama hayo watayatumia. Ndio maana huku mahakamani huwa mnasikia sui kesi ya mwaka fulani, mnasikia mpaka za mwaka 40 na kitu zinatumika. Ni bahati mbaya sana, kwa sababu kwa mfano zimezungumzwa hoja kwamba kesi kuwa live, na bahati mbaya au nzuri mmemsikia Nasoro Katuga, wakili wa serikali, anasema kwamba kuna upotoshaji. Sasa kwenye kesi ya wazi kama hii ambayo kifungu cha 192 kama alivyosema jaji kinaruhusu iwe mahakama ya wazi na kesi ni ya wazi, kwa nini watu waogope kesi kuwa live? Kwa sababu kama kuna upotoshaji, njia mojawapo ya kuondoa upotoshaji ni kuruhusu wananchi wengi zaidi wasikilize, wananchi wengi zaidi waone, ili hiyo rumu ya upotoshaji ifanye nini? Ipotee. Kwa sababu hutampotosha mtu aliyeona. Seeing is believing, wazungu wanasema hivyo. Kuona ni kuamini. Sasa wewe unaposema watu wanapotosha, alafu unataka tufanye kesi gizani, unatengeneza rumu ya huo upotoshaji. Sasa kwa tafsiri yangu mimi ni kwamba hao wanataka watishe vyombo vya habari visiandike mambo ya Lissu, wamuumize Lissu kimya kimya. Hilo hatutakubali. Tutakubali tukiwa gerezani. At least mimi sitakubali, sitanyamaza. Wakitaka wanikamate waniweke ndani, ndio nitanyamaza kusema haya mambo, lakini vinginevyo sitasema. Wakizuia hapa nitasema hata nikiwa barabarani. Hilo walijue kabisa, kwa sababu hatutanyamazia uovu, hatutanyamazia uovu, hatutakaa kimya. Ni vichekesho eti mtu anasema kesi ikiwa live mashahidi watasikia ushahidi wa mtu mwingine watausema. Pale Kenya kesi ziko live kwenye TV kila siku. Mashahidi wa kule Kenya ni tofauti na Watanzania, hawaigi ushahidi wa mtu mwingine. Au ukiweka mahakama ya wazi, mtu hawezi, kama mtu ana nia hiyo, hawezi kuja na simu akatepu kitu mtu anachozungumza akampelekea shahidi akasikiliza na akamwandaa. Kwa hiyo hoja ni hoja ambayo wanajidifiti wenyewe na wanaumiza sana nchi yetu. Na nimemsikia Katuga anasema wao heshima ya mahakama, respect is earned. Heshima haiji automatic, inakuja na matendo yako. Your behavior, your character ndio zinakusababisha uheshimike. Ukienda nyumbani kwako, kama wewe ni baba, unapiga mke wako bila sababu, unapiga watoto wako, unajikojolea, watoto hawezi kukuheshimu. Hata ukiwa na sauti kubwa hawatakusikiliza. Unaweza kuwa baba polite, huongei, lakini watoto wanakuheshimu, wanakusikiliza kwa sababu behavior zako zinasababisha uheshimike. Kwa hiyo wao watasababisha mahakama idharauliwe wao kwa vitendo vyao. Hata wakitutisha, tunaweza kukaa kimya kwa sababu tumeogopa, lakini sio kwa sababu tunawaheshimu. Watofautishe hivyo vitu.